Waheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista na maaspiranti, na nyinyi ndugu zangu wote mlio hapa, protokali ikizingatiwa. Nataka kusoma wasifu wa mama yetu Mama Melania Clara Kabyemela, ila labda nianze kwa kutoa shukrani kwa Baba Askofu kwa sababu inaonekana labda tulikuwa tunafikiria mawazo yale yale. Sasa mimi nitaendelea na jinsi nilivyoandika kwa sababu nataka kutoa tu msisitizo wa yale uliyoyasema na kushukuru sana. Mama yetu Mama Melania Clara Kabyemela alizaliwa tarehe 7 Agosti mwaka 1925. Alizaliwa akiwa mtoto wa kwanza kati ya watano. Hata hivyo, amekuwa wa mwisho kuondoka. Tunamshukuru Mungu aliyemjalia tunu huyu maisha marefu na kutuwezesha fursa ya kumtunza kwa njia mbalimbali. Nataka kutoa shukrani za pekee kwa mdogo wangu Albina ambaye kwa miaka 7 amekuwa na mama akimtunza na kumwangalia kwa upendo mkubwa. Naomba tumpigie makofi. Pia alizaliwa katika familia ya Kikristo ya Mzee Pastori Katembo na Bibi Florentina Tinegizire. Alisoma shule mpaka darasa la 6. Aliolewa na baba yetu Mzee Cornelius Kabyemela mwaka 1945 na kujaliwa kupata watoto 6 ambao wameshatajwa kabla. Wakati wa utambulisho yetu Deus, kaka Peter, dada Albina, kaka Christopher na kaka Bernard na mimi Leticia. Mama yetu alitulea kwa upendo mkubwa na katika misingi ya kidini. Hatukumbuki siku ambayo tulilala bila kusali rozari na sala za jioni. Alitusisitiza sana upendo wa kusali rozari. Katika nyumba yetu kuna chumba cha nyakatima ambapo mama yetu alitumia muda mwingi kusali. Alikuwa mpenda dini na alikuwa mwanachama wa vyama mbalimbali vya kitume kama ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria na huko nyuma Mtakatifu Karoli Lwanga. Wakati wa maisha yake, Mama Melania alifanya vitendo vilivyoonyesha upendo na kuwajali watu mbalimbali. Nadiriki kuwaambia kitu kidogo kilichotokea wakati yuko hospitali kabla ya mauti kumchukua. Tulikuwa tumezungukwa na masista ambao walikuja kumsalia na kumsindikiza, ingawa sisi wakati huo hatukujua kama mama yetu mpendwa ataondoka. Sasa mama katika hali aliyokuwemo, alipowaona masista akafikiri wako hapa nyumbani. Kwa hiyo akawa anatuuliza mimi na Albina kwamba je, mmeshawapikia masista ili wale wasije wakaondoka na njaa? Hata wakati huu mfupi baada ya kifo chake na katika huu halaiki ya watu walio hapa, kuna wengine wanatujia na kutuuliza, sasa mama yetu amekufa, tutakuwa wageni wa nani? Siku mbili zilizopita kulikuwa na mama mmoja na nadhani yuko hapa. Mama alikuwa anamfadhili chakula cha wiki mbili mbili. Sasa wiki ya pili ilikuwa imefika, kwa hiyo amekuja kama ilivyo ada kuchukua mgao wake. Alipofika hatukujua jinsi ya kumwambia.
Lakini ilibidi, kwa sababu alituuliza sana mama yuko wapi, ikabidi tumwambie kwamba ametutoka. Kwanza akakaa kimya, halafu akatoa kilio kwa sauti ya juu kabisa. Ilibidi tutumie nguvu za ziada kumtuliza, maana mama alisema hataki maombolezo, ila anataka kuombewa, anataka kuwe na amani na kuwe na furaha, kwa sababu ameishi muda wake. Hata hivyo, lazima nikiri wazi kwamba tumejua katika miaka yote ya uhai wa mama yetu, tumekuwa tukihisi na kuona kwamba mama yetu Mama Melania alikuwa na watoto wengi. Mama yetu aliishi katika ndoa yake ya miaka 47 toka mwaka 1945 mpaka mwaka 1992. Kama ilivyo ada, kila ndoa ina changamoto zake. Hata hivyo, pamoja na changamoto zote zilizomkumba mama yetu, hakusaliti ahadi zake za kudumu kwenye ndoa. Alipokea yote na alivumilia yote katika yote. Mama Melania Clara Kabyemela alipenda kusimamia miito. Wakati wa uhai wake alisaidia kwa njia mbalimbali maseminariat, maaspirants, mapadre na masista ambao baadhi yao tunao pamoja nasi, mmojawapo akiwa Mhashamu Askofu. Tunakushukuru kwa kuwa hapa, kwa sababu wewe ndiye kielelezo halisi ya jinsi mama alivyopenda kusapoti miito. Tunahesabu mafanikio tuliyo nayo sisi watoto wake yanatokana na baraka ambazo Bwana alitumwagia kutokana na vitendo vya ukarimu vya mama. Kutoa wasifu wa mama kama alivyosema Baba Askofu, unaweza ukachukua saa nzima, siku nzima, wiki nzima, hata mwaka. Sio jambo rahisi. Inatubidi sisi wanaye na halaiki yote mlio hapa tuweze kujifunza masomo. Tunamwombea mama yetu pumziko la milele. Amina. Naomba nitoe neno la shukrani na manesi na hasa Sister Asteria waliosaidia kujaribu kuokoa maisha ya mama yetu na kutusindikiza katika hatua mbalimbali baada ya mama yetu kutoka. Naomba tumpigie makofi. Pili, namshukuru Father Dennis kwa sababu mama yetu alipoonekana kwamba hali imebadilika, tulienda kwake na ilikuwa kwa kweli ni saa za usiku, lakini alikuja hima na kumfanyia upako wa mwisho mama yetu. Naomba tumpigie makofi. Tatu, Father Paroko amekuwa nguzo kubwa kwetu sisi. Ametusupport, ametufariji, ametuweka katika hali ya kweli ya kutokuwa na majonzi sana. Na kitu kikubwa, amesoma misa za kila siku kumwombea mama na kuwa nasi kutufariji. Naomba tumpigie makofi. Faraja kubwa sana kwetu. Tunakushukuru kwa sababu umetenga muda huu kuwa nasi wakati sisi tunaelewa kwamba kuna majukumu makubwa sana, lakini umeona uje ujumuike nasi kusherehekea siku ya leo. Msishangae kwamba nasema neno sherehe. Hii ni sherehe. Kama mtu ameishi, hatusemi kwamba amekufa, tunasema yataya yashugo wabo. It couldn't have been otherwise. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tuko hapa kusherekea maisha ya mama, ya mafanikio yake, ya vitendo vyake, ya kila jambo lolote ambalo alitufanikisha. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii. Lakini kama Wahaya wanavyosema, labda Jaribu kujikusanya, jaribu kushare kile mlicho nacho bila kujali nafasi. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa ndugu zetu ambao walikuja kutuhimu na majirani. Tunatoa pia shukrani kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki na watu wote walioguswa na msiba huu. Tulikuwa na wapishi ambao bado wanaendelea kutupikia na tulikuwa na wapiga muziki ambao tayari. Nazishukuru kwaya ambazo ziko hapa na washukuru wote mliotoka karibu na mbali. Naomba tuendelee kujumuika kufanikisha siku ya leo. Nawashukuru sana.
Ya wimbo wa kila siku, yaani Katena abalabali Baroma mbamanya egenshara eshomwa Abalejo Maria. Basi na wakaribisha watoto wa marehemu kwa ajili ya wimbo huo wa Katena. Karibu sana.
Moyo gwange niguhaisiriza Mukama, enjoka yange neshanduka, neshemererwa Murokozi wange. Akangukira nyomuzana we n'obuke bwange. Kwema mbwenu abalizarweraine nikyo balinyetera Nyamuberwa. Nayo Mukama omushobora akantendeka muno. Eibara ye takatifu akaganyira bamutina, kaishe muzarwa gwona. Akaimukya mukono gwe gw'amani, yafutika banaikuru mu mitima. Abango akabaya anketo, abetoya yabatungika, abagaraka baigusa yabatungika, yainaza batungi. Akanziro mwana we Israeli, yaijukuru zekishake, nkoko yambire batatenkuru ichwe. Ibrahimu na baijukuru be eiranyona. Ati weno mwana na Moyo Mutakatifu, nkoko yatinirwa mbere na mangwenu, nebiro byona neira neira.